Tarehe 28 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumapili, Mfalme Zumaridi amemshukuru Mungu ndani yake kwa kuwakomboa watu wapatao 36 ndani ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Watu hao waliokuwa kuzimu baada ya kushushwa huko kwa nguvu ya shetani ndani ya wanadamu, ama kupitia kujiunga katika mitandao ya kishetani kama vile Freemason na mingineyo, na huku duniani ikiaminika kuwa wamekufa na mili yao kuzikwa, lakini kumbe hawakufa. Sasa basi, Mfalme Zumaridi amewaokoa kutoka kuzimu mikononi mwa shetani, wakiwa tayari wameliwa nyama, mili yao imeisha na kubaki mifupa tu. Kibinadamu huwezi kuwatambua. Kwa neema ya Mfalme Zumaridi, Mungu amewaumbia miili mipya na ile iliyoliwa na shetani akaitupa kuzimu kwa shetani. Sasa ni wanadamu tena kama wewe na mimi, ambapo watakuja kuonekana tena duniani ili wanadamu wote watambue kuwa Mungu amerudi tena duniani, yuko ndani ya Zumaridi, anayaweza mambo yote. Kati yao wapo viongozi kutoka katika mataifa mbalimbali, wachungaji maarufu duniani, wanamuziki, waigizaji kutoka pande zote za dunia, wanamichezo na wengine kutoka katika kada tofauti tofauti. Kiukweli ni maajabu ya Mungu na shangwe kuitambua siri ya uumbaji wa mwanadamu wa kwanza. Shuhudia mtazamaji.
Hapa kwanza ninadili na kichwa cha mwanadamu kwa wakati huo. Basi wakati huo sasa naona wote sasa na madaktari wengine wanashughulika, lakini kwa siku hiyo ya kwanza ilikuwa ni sehemu moja tu ambayo tulikuwa tunatazama kwa habari ya kupata mwongozo na maelekezo zaidi. Basi nikaanza kuona ni jinsi gani sasa tulisogea kwenye mtambo wa macho peke yake, yani unaotengeneza macho. Basi pale pale aliweza kusogeza tena ule unga. Ulikuwa ni unga aina mbili, unga wa mboni ya katika, yani unga wa jicho la kati ile jeusi, na pia kuna unga ambao sasa wa lile jicho la pembeni hivi. Akasema kwamba tazama sasa uone jinsi gani ninavyochanganya. Wanadamu kibinadamu mnaona tu kwamba ninaona ninatumia nini, huelewi. Tazama uone sasa ninachokifanya. Aliweza kuleta yale ule unga aliweza kuchanganya, lakini alipochanganya na yale madawa ya unga unga, niliweza kuona tena dawa nyingine ambayo alitamka yeye mwenyewe Mungu Baba, akasema hii ni mionzi ya macho ninayokwenda kuchanganya kwenye hili jicho, lakini hakuna mwanadamu aliyejua kitu hiki, hata awe ni daktari wa aina gani. Sasa alivyoweza kusema hivyo, mimi sikuweza kuelewa anamaanisha nini. Pale pale sasa alianza kuchanganya ile mionzi ya macho ambayo sasa yani akasema hii mionzi ndio inayotengenezea jicho ambalo inasafirisha, yani hii mionzi, yani ambayo mionzi aliyokuwa anatengenezea jicho ndio inayosukuma, yani ile mionzi inasukuma, inawezesha zile lenzi kuweza kuona, kwamba lenzi ya kuona mbali ione, lakini kumbe kuna mionzi ambayo inatengenezewa lile jicho ambayo sasa ina support ile lenzi ya mbali ione na lenzi ya karibu ione. Akasema kwamba ili mwanadamu aweze lenzi ziweze kufanya kazi lazima awe na hii mionzi. Akasema kwamba mionzi hii ikianza kufifia, akasema ikianza kufifia tena alianza akasema kwamba hii mionzi inapambana na mionzi ya jua, inapambana na ile mionzi ya jua kuharibu jicho la mwanadamu au mwanga wa aina yoyote. Kwa hiyo mwanadamu mwingine unaweza ukashangaa ile kwamba yani ile mionzi niliyotengenezea ili jicho ili kusukuma ile nguvu ya kwenda kusapoti ile lenzi zile ziweze kuona, iwe kuona mbali iwe kuona karibu, ikianza kufifia, akasema kwamba unashangaa mwingine lenzi inafifia mpaka nani mionzi inafifia mpaka inaisha mionzi ya mwanadamu, na yani mionzi ya jicho. Na ile mionzi ya jicho ikiisha tayari hata zile lenzi hazina uwezo tena wa kufanya kazi kuona. Inaweza ikaanza lenzi ya mbele, kwamba lenzi ya kuona mbali, yani ile lenzi ya kuona mbali ambayo imezunguka sasa ile mionzi ya jicho jenyewe. Akasema kwamba unaweza ukashangaa inaanza kama kulegea kwa sababu ile mionzi imefyonzwa, yani imeisha, haifanyi kazi, au ile mashine ambayo inazalisha mionzi ndani ya jicho haifanyi kazi. Akasema wakati mwingine unakuta inafanya kazi taratibu sana, ile mionzi inakuta inasinyaa kabisa, na inaposinyaa unakuta mwingine sasa anahangaika sana kuona mbali, mwingine unakuta anahangaika kuona karibu. Akasema ile mionzi ya jicho ambayo inasupport zile lenzi siweze kupata nguvu ya kuona, ama inayopambana na ule mwanga mkali, yani kama vile kuchuja mwanga mkali, inakuwa inashindikana sasa kufanya kazi kwa wakati huo. Akasema kwamba Ndiyo maana nimeweza kukuonyesha jinsi gani jicho ninavyolitengeneza. Kweli niliweza kushuhudia sasa alivyokuwa akichanganya ile mionzi kwenye lile jicho, yani anachanganya mionzi ya jicho alivyotamka. Mungu Baba akasema hii ndiyo inayoipa sapoti zile lenzi zote kufanya kazi. Basi aliweza kuchanganya, alivyoweza kuchanganya ndipo pale nilianza kuona ile mashine ikitengeneza jicho la mwanadamu inatoka mboni hivi ikiwa imezungukwa na zile lenzi, yani lenzi mbinuko na lenzi mbonyeo, yani zimezunguka lile jicho. Lakini sasa ninaona hivi zimezunguka, lakini ile nani sasa ile mionzi imeshikisha sasa kwenye zile lenzi za macho ya mwanadamu. Akasema sasa ikianza kusinyaa kama jinsi nilivyokuambia, ndio unakuta sasa inakata hii ya mionzi hii inasinyaa, haioni kabisa. Ndio matokeo yake mwanadamu inapoanza kutoka taratibu kutoka taratibu, anapatwa na hili tatizo la macho kutoka na machozi. Mwingine anapatwa na tatizo la macho, ukungu kwenye macho. Hapo tambua moja kwa moja mionzi imefyonzwa, ila zinatumika zile lenzi bila nguvu yoyote. Kwa hiyo unakuta zile lenzi, ile mashine inayozalisha ile nguvu inasugua zile lenzi mpaka zinaishiwa nguvu na zile lenzi. Akasema kwamba mwingine unakuta haijaishiwa kabisa ile lenzi nguvu, ndio ile kwamba akitazama kwamba kufosi mwanga kutazama hivi hawezi, maana ile mionzi ya kupambana na ule mwanga wa jua haifanyi kazi kwenye lenzi, imetulia kabisa, haifanyi kazi yoyote. Akasema kwa kupitia hivyo sasa kwamba haifanyi kazi, ndivyo inavyokosa. Mwingine hawezi kutazama mwanga kwa wakati huo, lakini kuona anaona, lakini hawezi kutazama. Mwingine haoni kabisa, yani anaona giza tu. Akasema ndivyo ilivyo, unakuta sasa huyo mashine ile ya mionzi ya jicho haifanyi kazi kabisa. Ndio yule ambaye yani anatazama lakini anaona kama ukungu ukungu tu, haoni chochote kile. Akasema kama mashine ya kuzalisha mionzi imesimama, ndivyo ilivyo hata lenzi sasa, ile nguvu ya ile mionzi iliyokuwa inaenda kwenye lenzi inakata, na inapokata hivyo sasa ndivyo unakuta mwingine anasumbuka kuona mbali, haoni kabisa mbali, anaona giza. Mwingine unakuta lenzi ya kuona karibu imekatika, haioni kabisa. Ndio unakuta sasa anatafuta msaada wa kibinadamu. Akasema anatafuta sasa msaada wa kibinadamu kwamba aweze kuisaidia ile lenzi. Akasema yani pale ndio unaua kabisa, kila kitu kinakufa, hutaweza tena, yani itafikia wakati lenzi zote hata iliyokuwa inaona inakufa kabisa, haitafanya tena kazi yoyote ile. Mwisho wa siku na ukimbilia ukipofu, maana umeua kila kitu. Akasema ndivyo ilivyo sasa. Basi baada ya pale niliweza kushuhudia sasa ni jinsi gani wale madaktari sasa ambao tuliungana nao siku hiyo walianza kushangaa. Yani wakaanza kushangaa kama vile kimekuwa ni kitu kigeni kwao, kwamba kumbe jicho linatengenezewa mionzi ndio linakamilika. Sisi tunajua ni lenzi tu zinazomsababisha mwanadamu aone mbali, aone karibu, kumbe linatengenezewa mionzi. Hakika yani hatujawahi kuona. Yani wakawa wanashangaa wale madaktari. Lakini sasa yani jinsi gani Mungu Baba alivyoweza kusema, akasema hivi sasa hii mionzi ikiendelea, mashine ikaendelea kufanya kazi muda wote, mwanadamu unaweza ukazeeka ukafanya nini, lakini bado unaendelea kuona, kwa sababu mionzi, mashine inayozalisha mionzi ya kuisaidia lenzi ipate nguvu inafanya kazi. Akasema unaweza ukashangaa mpaka unazeeka wewe unaona, lakini sasa inakuwa inashindikana kwa sababu hizi mionzi zinafyonzwa na hii mashine inavyokuwa inatulia. Basi nikaona kweli sasa ni jinsi gani inapotulia inakuwaje, ni jinsi gani inavyoenda taratibu inakuwaje. Ndio ile mtu anakuwa anaanza kuhangaika taratibu kuona mbali. Basi baada ya pale Mungu Baba akasema, tazama sasa leo jinsi ninavyokwenda kutengeneza. Kweli niliweza kuona baada ya ile mionzi kuiweka, kulitengeneza lile jicho, kulitengenezea ile mionzi ya jicho, ndipo nilivyoweza kuona ile mashine sasa ambayo inazalisha mionzi kila wakati inawekwa kwenye ile mboni ya jicho. Ilivyoweza kuwekwa sasa kwenye ile mboni ya jicho, ndipo pale iliweza kuunganishwa sasa na hizi lenzi, yani zikalizunguka jicho, lenzi ya kuona mbali na lenzi ya kuona karibu. Nikaona sasa zimelizunguka hivi jicho wakati huo linatengenezwa. Basi baada ya pale sasa Mungu Baba akasema, tazama mimi Mungu kile ninachokitengeneza. Baada ya kumaliza kulitengeneza hiyo jicho, niliweza kuona sasa anatengeneza tena hizi za juu hizi. Akasema kwamba hii ya juu hii ambayo kwamba imeshika kope hizi. Akasema kwamba hii yenyewe ina maana yake. Akasema unakuta kwamba mwingine kope za, yani mwingine hana kope, mwingine ana kope. Akasema kwa sababu gani unajua? Tukasema hatujui. Akasema kwamba unakuta ile mashine sasa ambayo inazalisha Hizi kope haifanyi kazi. Na mashine hiyo sasa ambayo kwamba inazalisha kope haifanyi kazi, ndio unakuta kwenye jicho mtu mwingine yuko hivyo hivyo tu. Na mtu wa hivyo sasa kwamba maana hizi kope, akasema hizi kope zinapokuwa zinazalishwa na zenyewe zina maana yake kwenye jicho, kwani zinalinda jicho kuweza kupatwa na vimelea. Akasema vimelea chipukizi vya magonjwa ya macho kwenye macho ya mwanadamu. Alivyoweza kusema hivyo, akasema kwamba kwa hiyo hii kina chenyewe kina kazi yake, na ndiyo maana kuna mashine ambayo inazalisha hizi kope. Kwa hiyo unakuta mwingine mashine imekufa haifanyi kazi, kope zinaanza kunyonyoka tu, yani zinatoka tu, zinatoka mpaka anaishiwa. Akasema kwa sababu gani? Akasema yani hapo sasa ukikuta hivyo ujue mashine yake haifanyi kazi. Mwingine inafanya kazi, lakini jinsi gani kope zinakuwa hazijai, yani hazibanani, maana inafanya kazi taratibu. Kwa hiyo unakuta sasa mtu wa hivyo, yani yeye macho yake unaweza ukashangaa wakati mwingine macho ni mekundu tu bila sababu. Mwingine unakuta macho yake yani yanakuwa kama vile yanatoa tu tongo tongo muda wote. Akasema kwa sababu ile inayotoa uchafu, ile mashine sasa inayotoa inapambana ule vimelea chipukizi vya macho, vya magonjwa ya macho visiwepo, inakuta haifanyi kazi. Akasema hivi vyote vinapaswa viwepo katika mwili wa mwanadamu. Basi baada ya pale sasa aliweza kukamilisha kwenye upande wa jicho. Alipoweza kukamilisha kwenye upande wa jicho, aliweza kuhamia sasa kwenye upande wa sikio. Alipoweza kuhamia kwenye upande wa sikio na penyewe akasema, akawa ameeleza akasema kwamba hata kwenye upande wa sikio vivyo hivyo jinsi gani ninavyokwenda kutengeneza. Na penyewe niliweza kuona ni jinsi gani alivyoweza kusogea kwenye mtambo wa sikio la mwanadamu kutengeneza mtambo wa sikio la mwanadamu. Hapo bado hajaanza kuviunganisha kwenye mwili wa mwanadamu. Alikuwa akitengeneza kimoja baada ya kingine, anatoa maelezo, lakini alikuwa bado hajaanza kuviunganisha sasa kumkamilisha mwanadamu ndani ya mwili wake. Basi baada ya pale alisogea kwenye mtambo ambao ulikuwa unatengeneza macho nani masikio. Aliposogea mahali pale na penyewe niliweza kushuhudia ni jinsi gani madaktari walivyokuwa wakileta yale maunga ya kuchanganya kutengeneza sikio la mwanadamu, lakini vikiambatana na madawa vile vile. Moja kwa moja niliweza kuona ni jinsi gani ule mchanganyiko ulivyokuwa ukifanyika kutengeneza sikio la mwanadamu ikichanganywa na yale madawa. Akasema kwamba dawa hii inafanya kuwa uimara wa ngoma ya sikio inayokwenda kukaa ndani ya sikio la mwanadamu. Nikaona sasa ni jinsi gani alivyokuwa akichanganya yale madawa, lakini baada ya kuchanganya yale madawa linakwenda kuzalishwa sikio la mwanadamu, yani kutolewa sikio la mwanadamu. Hapo yanatoka ni mekundu, hayana ngozi, yani hakuna ngozi kama hii ya sikio ilivyofunika, ni jekundu linyamanyama tu linatoka. Basi wakati huo sasa linatoka hivyo, yani sikio, akasema kwamba bado kuna dawa ambayo itaweza kuwekwa katikati ya ngoma ya sikio kulinda ngoma ya sikio. Alipoweza kumaliza hivyo kulitengeneza sikio linatoka kwenye ile limtambo, niliweza kuona ni jinsi gani tena yameletwa madawa mengine ambayo yalikuwa yakimiminwa kwenye ile ngoma ya sikio iliyokuwa inatengenezwa ngoma ya sikio ya mwanadamu. Nikaweza kuona baada ya kumiminwa yale madawa yaliyokuwa yanatengenezwa ile ngoma ya sikio ya mwanadamu, Mungu Baba akasema hii ni kitu ambacho ninakwenda kuimarisha. Hii dawa ninayoichanganya mahali hapa ni dawa ambayo inaimarisha ngoma ya sikio ya mwanadamu, na pia dawa hii ndio inayofanya nguvu kubwa ya mwanadamu kumfanya aweze kupata sapoti ya kuweza kusikia. Basi pale pale alipoweza kusema hivyo Mungu Baba, niliweza kuona ni jinsi gani alivyoanza kutengeneza ile ngoma ya sikio. Lakini jinsi alivyokuwa akitengeneza ile ngoma ya sikio, yani jinsi alivyokuwa ikitengenezwa ile ngoma ya sikio kwenye ule mtambo, ninaona kama vile jicho na jenyewe, lakini ni ngoma ya sikio. Yani jinsi ilivyokuwa ikiundwa inafanana, yani inafanana fanana na jicho jinsi lilivyo. Lakini sasa akasema ndivyo ilivyo, kwani hii kwamba hii ngoma ya sikio inapokwenda kukaa, inakwenda kukaa, yani kwamba inakuwa na mawasiliano na jicho, yani sehemu ya jicho. Lakini wakati anasema hiyo, nikaanza kuona ni jinsi gani sasa ile ngoma ilivyokuwa ikiwekewa ule uimara. Akasema kwamba uimara huu ni ile hali ya kwamba mtu mwingine anaweza akasikia sauti kwa wakati huo ikapiga kwenye ngoma ya sikio na ikapasua. Lakini kama hii mashine inayosimama kwenye ngoma ya sikio imesimama sawa sawa, inafanya kazi sawa sawa, hata ikija sauti kali kiasi gani, ngoma ya sikio haiwezi kapasuka. Basi wakati huo anaendelea kusema hivyo Mungu Baba, niliweza kuona ni jinsi gani sasa ameweza kuitengeneza hiyo ngoma ya sikio. Akasema mtu mwingine unakuta kwamba ana ngoma ya sikio vizuri, lakini ile mashine sasa ya kusababisha ile ngoma ya sikio iweze kusikia sauti na kurudisha sauti inakuwa haipo. Ndio unakuta huyo mtu kwamba asikii vizuri, au mtu mwingine unasikia kwamba anasikia makelele tu, yani ile mashine sasa yani haizunguki, yani ikipiga hivi inarudisha kama mwangwi tu, yani sauti haisafiri kwa wakati huo. Akasema kwamba ndivyo ilivyo sasa kwa upande wa mwanadamu mwingine unakuta ni kiziwi kabisa, lakini kumbe sababu ni mashine ambayo inasafirisha sauti kwenye ngoma ya sikio haifanyi kazi kwa wakati huo, imezima kabisa. Mwingine unakuta kwamba inafanya kazi taratibu, ndio yule anayesikia kwa shida, yani anasikia kwa shida sana kwa sababu ya ile mashine inayosafirisha sauti kwenye ngoma ya sikio na kurudisha sauti kwenye ubongo. Basi alivyoweza kusema hivyo, nikaona sasa ni jinsi gani sasa ile Mungu Baba alivyokuwa akieleza kwenye upande wa ngoma ya sikio. Basi baada ya pale aliweza kusema, akasema kwamba unayemuona sasa kwamba yani inafanya kazi sawa sawa kama jinsi nilivyoitengeneza mwanzo kwamba inafanya kazi sawa sawa, ndio yule kwamba unaweza ukaongea sauti ya chini sana, tayari yeye kashanasa, yani kashasikia. Maana ujue huyo yani mashine yake inafanya kazi sana, yani inafanya kazi sana kunasa sauti. Hata kama uongee sauti ya chini sana, tayari kashanasa, tayari mashine imefikisha sauti kwenye ngoma ya sikio. Akasema huyo ujue mashine yake inafanya kazi sawa sawa. Lakini yule ambaye kwamba unaweza ukaongea tena kwa sauti tu nzuri ya kawaida kabisa na asisikie, yani akaisikia kwa shida sana, ndio yule mashine yake inazunguka taratibu sana. Akasema mwingine ndio yule ambaye haizunguki kabisa, yani haizunguki, na kama haizunguki yeye hasikii chochote, yani makelele tu ndio anaoyasikia, yani haelewi chochote kile. Akaniambia ndivyo ilivyo. Lakini wakati sasa anaonyesha hivyo, moja kwa moja niliweza kuiona ile mashine sasa iliyokuwa inasafirisha sauti kwenye ngoma ya sikio ina chujio lake. Akasema kwamba ili chujio ambalo unaliona mahali hapa ni chujio la kuchuja sauti, kwamba sauti haipaswi kufika moja kwa moja ikiwa na ujazo kwenye ngoma ya sikio, inaweza ikapasua ngoma ya sikio na mwanadamu akapata tatizo la masikio kutokwa na usaha ama masikio kabisa kuuma. Basi akasema kwamba tazama sasa uone. Nikaona sasa lile chujio limewekwa yani pale kwenye ile mashine ambayo inasafirisha sauti kwenye ngoma ya sikio limewekwa. Kwa hiyo ile sauti inapofika moja kwa moja inapokelewa na lile chujio, inachujwa kwanza ile sauti, na inapochujwa ndio inasafiri ikiwa laini kwenye ngoma ya sikio kama jinsi ngoma ya sikio ilivyo laini. Kwa hiyo ile sauti inasafiri ikiwa laini moja kwa moja inafika katika ngoma ya sikio na inafanyiwa kazi sehemu husika. Basi akasema kwamba mwingine unakuta mashine yake, ana mashine kabisa na inafanya kazi, lakini haina chujio la kuchuja sauti. Ndio unakuta mtu hata kama umemwambia sauti ndogo, yeye anakuja, yani anaona kama vile umemwambia sauti kali sana, kwa sababu sauti inaenda haina mpangilio, yani sauti inaingia ikiwa haijachujwa. Akasema kwamba yule sasa kwamba ikisikika hata sauti ya chuma kimedondoka, yani chuma kimepigwa kwa kasi, tayari anakuwa kiziwi, yani hawezi akasikia kwa sababu sauti haijachujwa iende laini, imeenda ikiwa kali vile vile, imeenda kuua mashine yani mashine inayosafirisha sauti kwenye ngoma ya sikio imezima, alafu pia ngoma ya sikio imepasuka, haifanyi kazi tena. Akasema ndivyo ilivyo sasa. Unakuta mtu amekuwa kiziwi ghafla, wakati alikuwa anasikia vizuri na alikuwa vizuri, lakini anakuwa kiziwi ghafla. Huyo ujue kwamba mashine yake iliyokuwa inasafirisha sauti kwenye ngoma ya sikio ilikuwa haichuji sauti, yani haikuwa na chujio la sauti. Kwa hiyo sauti ilipiga moja kwa moja ikaenda kupasua ngoma ya sikio na pia kuzimisha mashine inayosafirisha sauti kwenye ngoma ya sikio. Akasema na ile mashine sasa ikizima, ndio mtu anakuwa kiziwi, wakati tangu yani kuzaliwa kwake hajawahi kuwa kiziwi wala haijatokea historia ya kiziwi. Mwingine akasema kwamba mwingine unakuta ile sauti imekwenda kupasua ile ngoma ya sikio, lakini bado ile mashine inafanya kazi. Yaani imepita tu sauti kali moja kwa moja kwenye mashine bila kuchujwa, ikaenda kupiga paa kwenye ngoma ya sikio, ngoma ya sikio ikapasuka, ila mashine bado inafanya kazi. Ndio unakuta sasa imepunguza yale makali ya kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo inafanya kazi kwa kuzunguka taratibu sana, na inavyofanya kazi kwa kuzunguka taratibu, huku sasa ngoma ya sikio imekwisha kupasuka, kwa hiyo haifanyi kazi tena. Ndio unakuta yule anatokwa na usaha kwenye masikio, yaani usaha unakuwa unatoka kwenye masikio kama vile mtu ambaye yani ana vidonda masikioni. Akaniambia ujue kwamba huyo tayari ngoma ya sikio imepasuka, ila mashine ndio inayosupport kumsafirishia ile sauti kwamba inaenda taratibu. Kwa hiyo ile sauti inapokwenda kule kwenye ngoma ya sikio haifanyi kazi yote, yani anajikuta sana kwa kama taira taira kusikia ile sauti, yani anahangaika kuipata ile sauti kwa sababu kwamba inayopeleka sauti ni mashine na bado inafanya kazi. Ila sasa ile mashine inapopeleka ile sauti inapeleka taratibu sana. Kwa hiyo anaweza akasikia pale pale ama asisikie pale pale mpaka umrudie kumwambia. Na unaweza ukamrudia kumwambia kwa sauti akawa mkali.
Kama vile yani kwamba Mungu akasema yani kama vile tena umempa kero tena, yani ya ile kelele imejirudia kwenye ngoma ya sikio. Akasema ndivyo inavyokuwa sasa. Kwa hiyo huyo mtu na yeye unakuta ana matatizo hayo, lakini chanzo ni hapa kwamba mashine yake ilikuwa haina chujio la kuchuja sauti ifike ikiwa laini kwenye ngoma ya sikio. Kwa hiyo akasema hivi vyote ni vya muhimu katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo unakuta mwanadamu anatokewa na matatizo ya ukubwani, kumbe hakuwa na hilo tatizo. Basi Mungu Baba akasema umeelewa? Nikasema nimeelewa. Lakini pia pale pale akawa tena ametuhamisha kwenye upande wa sikio. Baada ya kutuhamisha kwenye upande wa sikio, aliweza kutuhamishia kwenye upande wa meno. Alipotuhamishia kwenye upande wa meno, aliweza kueleza na penyewe kwenye upande wa meno. Akasema kwamba tazama hiki ninachokwenda kukifanya. Na penyewe kwenye upande wa meno, kwanza wakati anatengeneza meno, nilichokiona niliona ule unga, yani lakini ule unga ulikuwa kama vile ulikuwa ni laini laini sana, kama vile yani kama vile majivu majivu. Pale tena aliweza kuchanganya yale madawa. Alipoweza kuchanganya yale madawa, alipotengeneza yale meno akaanza kutamka, akasema kwamba haya meno ninayoyatengeneza, hii dawa ninayoiweka humu ni kwa ajili ya kulinda meno yasiweze kushambuliwa. Yale, yani unakuta meno sasa kwamba mtu jino lake yani linaoza jino, lakini fizi ni nzima, lakini jino limeshaliwa, lakini fizi ni nzima wala hasikii kuumwa. Yani jino tu limebadilika limekuwa jeusi. Mwingine unakuta tu jino limemeguka tu, lakini hasikii maumivu yote kwenye jino. Akasema kwamba ni sababu ya yani hii dawa ikiwa kwamba tayari yani haijachanganywa ama meno yake yani imechanganywa, lakini mashine za meno sasa zinazofanya meno yani meno ya mbele yafanye kazi ya kung'ata, meno ya kati yafanye kazi ya kutafuna na mengine kulainishia, unakuta zile mashine hazifanyi kazi kwa wakati huo, kwamba unakuta mashine meno yametengenezwa vizuri lakini mashine haifanyi kazi. Kwa hiyo ile nguvu ya yale meno ambayo kwamba ile dawa niliyoitengeneza ni kuifanyia uimara ya yale meno, unakuta sasa yale yani ile dawa inaanza kusagwa na yale meno. Yani mtu kwa sababu mashine haifanyi kazi, kwa hiyo yani haifanyi kazi kushabiana na yale meno kutafuna ama kung'ata ama kulainishia. Kwa hiyo anajikuta anatumia nguvu. Yaani anatumia nguvu. Ndio ile mwingine anatokewa na meno yanakufa ganzi, mwingine anatokea meno yani anang'ata tu hivi jino linavunjika au linapukutika. Akasema ni yule kwamba unakuta mashine zake za meno hazifanyi kazi kwa wakati huo, jino linapukutika tu kama unga hivi, lakini haliumi, lakini linapukutika. Unakuta mwingine akasema kwamba unakuta mwingine linauma kabisa, yani linauma kwa sababu tayari ile mashine imesimama kufanya kazi, na kama imesimama kufanya kazi tayari unatumia nguvu ya, yani unatumia nguvu sasa ya ile, yani jino linatumia nguvu mpaka linaenda kugusa kwenye ile mishipa ya fizi huku, yani kwenye fizi. Kwa hiyo tayari unapotengeneza hivyo tayari ile mishipa ikiganda, yani ikiganda ile mashine ya ile mishipa kufanya kuipa support kwamba inatafuna, inasimama na yenyewe, na ikisimama tayari wale wadudu sasa wanaanza kujitokeza kuua yale meno na zile fizi ambazo zimeshika yale meno. Kwa hiyo ikianza kuua hivyo tayari sasa unajikuta meno yanaisha tu, mashine haifanyi kazi, unakuta meno unayatema tu kila leo, meno yanatoka tu. Akasema unakuta pale mashine hazifanyi kazi tena. Yaani mwingine sasa unakuta mashine inafanya kazi taratibu. Ndio ile kwamba leo jino limemuuma ameng'oa mpaka tena muda mrefu. Lakini akasema sasa unakuta mwingine anang'oa moja tu lakini asing'oe tena kwa sababu mashine zake unakuta zinafanya kazi taratibu sana. Akasema na huo utaratibu inaelekea kwenda kuzima kabisa. Na ikizima kabisa ndio unashangaa meno yamepukutika ghafla, yameisha, anabaki kibogoyo kwa sababu tayari mashine hazina uwiano na fizi za kutafunia, yani fizi inayofanya kazi ya kutafuna ama kung'atia hapa. Kwa hiyo alipoweza kusema hivyo akasema kwamba kuna aina, akaanza kueleza haya meno ya mbele yanafanya kazi ya kung'ata na haya ndiyo yana nguvu. Akasema kwamba haya ndiyo ni mashine yake inafanya kazi kwa kasi ya ajabu sana, maana ndiyo meno yanayofanya kazi ya kung'ata kitu. Na pia haya na yenyewe akasema kwamba unakuta sasa haya ndiyo yanawahi, mashine yake inawahi kuzima, na ikizima ndio unakuta mtu meno ya mbele yote yalishakufa ganzi, lakini yapo, lakini yamekufa ganzi, hayafanyi kazi kwa sababu mashine imezima, yani haina mawasiliano yoyote yale kwenye meno. Kwa hiyo unatumia tu yani kama vile boya, na unaweza usiweze kung'ata. Kwa hiyo unakuta mwingine anatumia meno haya ya kutafunia ndio anatumia kung'atia nani. Akasema hapo unakuwa na force ile mashine ya meno ya kutafunia, maana ile mashine imewekwa kwa kazi ya kutafuna tu. Kwa hiyo unakuta sasa kwamba unatumia tena force ya kuvuta hivi, ndio unakuta umevuta umevuta mpaka unasikia kama vile mshipa unang'oka, kumbe tayari ile mashine imeshtuka, na inaposhtuka ile mashine tayari inaanza yani kwenda kwa kushtua shtua hivi kwenye hali ile ya kutafuna. Ndio unakuta mwingine anatafuna sio kwa kukandamiza, Yani anatafuna taratibu taratibu, hakandamizi, kwa sababu ile mashine yake jinsi inavyozunguka sivyo inavyopaswa izunguke kwenye meno kutoa sapoti ya fizi na meno. Akasema kwamba ndio nakuta sasa anang'ata kwa kuogopa ogopa, yani anatafuna kwa kuogopa, hakandamizi kwa sababu mashine yake inatembea kwa kushtua shtua. Akasema kwamba na kushtua shtua huko ndio unashangaa kwamba imezima kabisa, na ikizima kabisa yale meno tena yanakosa kazi, ndio yanaanza ile tu sasa kujikuta kwamba hayafanyi kazi yoyote, mwisho wa siku yanatoka. Akasema hata ni sawa sawa na yale ya kulainishia, kwamba yale ya kulainishia kwamba na yenyewe hayana kazi. Basi Mfalme Zumaridi akawa amesema sasa haya ya kulainishia na yenyewe unakuta sasa kwamba ile support ya mashine ya meno ya kutafunia ambayo yalikuwa anatafuna kusafirisha kwenye kulainishia chakula ukimeze, unakuta sasa ndio unayapa kazi ya kutafunia, wakati ile mashine imewekwa kwa ajili ya kulainishia chakula ili uweze kukimeza. Kwa hiyo unajikuta yale meno unayatumia kwa habari ya kutafunia tena, ndio matokeo yake ile mashine unaipa kazi nyingine inakata na yenyewe, unakuta na yenyewe sasa haifanyi kazi. Ndio yule mtu kwamba ana meno bandia tu lakini hayafanyi kazi, lakini ni ya kwake kabisa ambayo yani hayafanyi kazi kwa sababu fizi hazina, yani zile mashine ambazo zilikuwa zinatoa support kwenye meno zimelala zote, hazifanyi kazi. Kwa hiyo unakuta mtu anahangaika hivyo, matokeo yake meno yanatoka yote. Akasema ndivyo ilivyo sasa. Akasema hii mashine si kwa mkubwa si kwa mtoto. Nakuta mtoto bado ni mdogo lakini mashine imekata, yani imezima mashine ya mbele. Ndio nakuta mtoto meno yanaoza bado mdogo, hata yakija kuota yanaota tena yameoza, kwa sababu mashine ya kufanya kazi kwenye meno ama kuzalisha meno mapya imekufa, haifanyi kazi. Akasema ndivyo ilivyo sasa kwa upande wa hapa kwenye meno. Basi alivyoweza kutoka hapo kwenye upande wa meno, aliingia kwenye upande sasa wa ulimi. Basi Mungu Baba alivyoweza kuingia kwenye upande wa ulimi na penyewe tuliweza kushuhudia ni jinsi gani alivyokuwa akitengeneza ulimi. Lakini sasa unga wa ulimi ni tofauti kabisa na unga wote aliochanganya kule, jinsi ulivyoweza kuja wenyewe ulikuwa ni tofauti kabisa, ulikuwa ni unga wa kipekee kabisa, yani ulikuwa ni wa tofauti kabisa. Basi baada ya kuleta ule unga na penyewe alianza tena kwa habari ya kutoa maelekezo vile vile jinsi ya kuchanganya. Lakini sasa pale kwenye ule unga wa ulimi niliweza kushuhudia ni jinsi gani madawa yaliyochanganywa sio ya unga unga tena. Niliweza kuona ni madawa ya maji maji, yani kama vile uji, yani kama vile uji unamiminwa, yani ya uji uji yakamimino. Lakini sasa jinsi yalivyokuwa yakimiminwa yale madawa kwa habari ya kuchanganya na penyewe, nikaona sasa yani jinsi gani yalivyokuwa yakichanganywa kwenye ule ulimi. Basi pale pale Mungu Baba aliweza kutengeneza yani ulimi sasa kwenye ile mtambo la kutengeneza ulimi. Lakini pale ninamuona ni akiwa na Mfalme Zumaridi na madaktari wa mbinguni wote na sisi wenyewe wote na madaktari wa pale katika ikulu ya watumishi wa Mungu. Tukaweza kushuhudia sasa ni jinsi gani ulimi unavyotengenezwa. Huu ulimi huu wa mwanadamu kwa kuachama hivi unaweza ukauona ni mfupi sana, kumbe ni mkubwa sana, yani ni mkubwa. Hasa mimi jinsi tulivyoweza kushuhudia ni jinsi gani ulimi lilivyoanza kutengenezwa. Yani baada ya kutengenezwa ule ulimi, Mungu Baba alianza kutoa, akachukua vitu. Lakini vile vitu alivyokuwa akivichukua alikuwa akichanganya kwenye yale madawa ambayo alianza kuchanganyia mwanzo kwenye ulimi. Alivyochanganya aliweza kutamka akasema kwamba tazama uone, hizi ni ladha tofauti tofauti ninazokwenda kuziweka ndani ya mashine hizi kuchanganua ladha ya mwanadamu ndani ya chakula anachokila kwa wakati huo kwenye ulimi wake. Basi alivyoweza kusema hivyo, tuliweza kuona ni jinsi gani alivyochanganya na kwenda kuchanganya katika zile mashine, lakini kila mashine ilitengenezwa kwa namna yake, yani kwa madawa yake ambayo alikuwa akiyachanganya kwa wakati huo. Tukaweza kuona jinsi gani mashine ya kwanza ambayo ilikuwa katika ulimi huu wa mwanzo hapa, yani kale kaulimi kadogo, nikaona ni jinsi gani ile mashine ambavyo imeweza kuwekewa dawa yake tofauti na dawa ya katikati na dawa ya huku mwishoni. Nikaona ameweza kuchanganya, lakini aliweza kumaliza kuchanganya hivyo, tukaanza kuona sasa jinsi gani alivyokuwa akizipachika zile mashine. Hapa kwenye huu ulimi unaouona hivi, huu ulimi yani uliwekewa ni zile mashine, lakini kila mashine ilikuwa inachanganua ladha yake. Akasema kwamba hapa mbele hapa unapoonja hivi, pale mbele unapoweka tu hivi kuonja unasikia ladha tamu, yani unasikia utamu. Lakini pale unaposogeza hivi katikati tayari kuna ladha nyingine ambayo unaipata, lakini chakula ni kile kile, lakini kinatoka tena na ladha nyingine chungu. Akasema kwamba chungu, lakini huku mwishoni inaleta uchachu. Akasema kwamba inaleta uchachu. Mungu Baba akasema tazama sasa uone hii kazi inayoendelea mahali hapa. Basi baada ya kuanza ya kuelezea kwamba ulimi kuna mashine ambayo inachanganua ladha katika ulimi ambao yani ulimi wa mwanadamu pale anapokuwa anakula chakula, kwamba mwanzo anasikia ladha tamu, katikati chungu, mwishoni chachu. Akasema angalia sasa uone ni jinsi gani inavyokuwa. Tukaanza kuona sasa Mashine inavyofanya kazi sawasawa, ya kwanza inafanya kazi vizuri kabisa, yani unakula hivi unasikia ladha ile ile tamu. Unakuja ile mashine ya katikati inafanya kazi vizuri kabisa, yani unasikia ladha chungu hivyo hivyo. Unaenda tena mashine ya mwishoni inafanya kazi vizuri kabisa, unasikia ladha uchachu uchachu mwishoni wa kwenda kumeza chakula. Unaona kabisa ni jinsi gani inavyokuwa. Lakini akasema subiri uone ni jinsi gani sasa ninavyofanya. Nikaona yani ile mashine kama vile imepunguzwa ile ya hapa, yani ya ulimi wa mbele, kaulimi kale kakuonjea kale. Ninaona sasa ni kwamba yani inapunguzwa ile mashine. Yani ilivyoweza kupunguzwa hivi ikaanza kwenda taratibu sana. Ile taratibu mtu anapoonja hivi, yani wakati huo haisikii ladha yoyote ile. Yani anaisikilizia kwa mbali sana aweze kuisikia ile ladha kwamba ni tamu ama ni chungu. Akasema hivyo ndivyo ilivyo. Hapo ni kwamba nimeipunguza hii mashine kwamba inaenda taratibu. Lakini tazama uone na hapa katikati. Na penyewe pale katikati ikawa imepunguzwa ile mashine. Ilivyoweza kupunguzwa ikaanza kwenda taratibu sana. Ilivyokuwa ikienda taratibu, kwa hiyo ile ladha ya uchungu yani inakuja kwa mbali, yani kwa mbali kabisa. Akasema huyo ni yule ambaye mashine yake inaenda taratibu. Yani ile ladha ya uchungu anakuwa anasikia kwa mbali. Huku tena ile ya mwisho ikawa imepunguzwa na yenyewe. Ilivyoweza kupunguzwa akasema tazama uone sasa. Na penyewe nikaona ni jinsi gani sasa ule uchachu, yani ule uchachu anausikia kwa mbali kabisa, yani mpaka atulie hivi kumeza, atulie kabisa kuusikilizia, ndio anausikia kwa mbali kabisa uchachu wa kile kitu ambacho amekila kwa wakati huo. Akasema ndivyo ilivyo huu ulimi kwamba unachanganua ladha ya chakula cha mwanadamu, unaanza na kitamu, unakuja kichungu, unakuja uchachu. Akasema lakini sasa inafikia wakati sasa inaweza ikakata kabisa hii mashine ya mbele, yani ya kusikia utamu. Kwa hiyo unakuwa unakula kile, yani una kile chakula unakiona yani sio kitamu, yani hakina utamu wowote ule, lakini unasikia uchungu tu, unasikia uchungu na uchachu ndio unaosikia. Akasema huyu wewe ambaye kwamba unakuwa wakati wa mashine yako ya mbele ya kutafutia ladha haifanyi kazi, ndio unakuta sasa unasikia tu uchungu na uchachu, lakini utamu husikii, kwa sababu mashine inayochanganua ladha ya utamu imezima. Na kama imezima lazima usisikie chochote kile katika ulimi wako. Akasema mwingine unakuta kwamba hii ya katikati ambayo inachanganua ladha ya uchungu, mashine na yenyewe imezima, tofauti na mwanzo ilivyokuwa inaenda taratibu, anausikia uchungu kwa mbali. Akasema inakuwa imezima kabisa, na kama imezima, yeye hata kama ale kichungu kiasi gani hawezi kuusikia uchungu, yani yeye atasema tu ni kitamu. Hata kama mwingine atasema mbona hiki chakula kichungu, yeye atasema ni kitamu, kwa sababu mashine yake ambayo inachanganua ladha ya uchungu haifanyi kazi. Akasema vivyo ndivyo ilivyo hata kwenye upande wa uchachu. Mwingine unaweza kuona kabisa kwamba hiki chakula mbona kinaleta uchachu sana, mbona uchachu umezidi, lakini yeye asiusikie uchachu kabisa wa aina yoyote ile kwenye kile chakula, kwa sababu mashine yake ya yani inayoleta uchachu kwenye, inayoleta ladha ya uchachu kwenye ulimi haifanyi kazi. Akasema ndivyo ilivyo. Sasa unakuta mwingine mashine inafanya kazi tu ya utamu, lakini uchungu na uchachu hasikii. Mwingine unakuta inafanya kazi tu ya uchachu, ya uchungu, lakini ya uchachu na utamu hasikii. Akasema mwingine ya uchachu haisikii kabisa, ila anasikia ladha mbili tu. Akasema ndivyo ilivyo. Unakuta sasa imetokea hiyo hali, au imetokea kabisa mashine zote hazifanyi kazi, yani wewe unakula ili mradi kinaenda chakula na kiona ni chakula fulani, lakini usikii ladha ya aina yoyote ile, iwe ni utamu, iwe ni uchungu, iwe ni uchachu, hausikii chochote kile, yani hausikii. Akasema ujue mashine zako hazifanyi kazi zote mbili, yani zote tatu za kuchanganua ladha ya chakula hazifanyi kazi. Basi Mungu Baba akasema umeelewa? Tukasema tumeelewa. Basi alivyoweza kuniambia hivyo, nikamwambia, nikajibu nimeelewa. Akasema ndivyo ilivyo sasa. Na mashine hizi sasa zikifa zote kwamba hazifanyi kazi, ndivyo ilivyo sasa. Hata ile kwamba mashine za kusambaza ladha zimesimama, ndivyo ilivyo hata ile mashine sasa inayoleta, yani sambaza ladha ya mate kwenye mdomo, yani inayoyeyusha mate hivi, na yenyewe inaanza kusuasua kufanya kazi. Ndio unakuta sasa mtu kwamba yale mate yanakuwa ni mazito ndani ya kinywa chake, yani yanakuwa mazito muda wote, kama vile yani akasema kwamba unakuta sasa huyo kwamba hata ile mashine sasa inafanya kazi kubwa ya kutafuta ladha ya chakula kupitia yani ile mashine ya kuzalisha mate, yani ile inayozalisha mate. Kwa hiyo inafanya kazi kubwa sana Kutafuta ile ladha ya chakula, ndio unakuta sasa kwamba mate yani yeye muda wote ni mazito tu, yani ni mazito. Hata yeye yani hata kama awe ya hali chochote anaongea tu, mpaka mengine anatengeneza ule utando kabisa kwenye mdomo. Akasema ndivyo ilivyo sasa, kwa sababu unakuta unalazimisha kitu kifanyike kwa wakati huo. Akasema mwingine unakuta sasa yani wakati huo hata yale yani ile chemichemi yani ile mashine inazalisha mate unakuta imekata kabisa, mate yanakuwa ni ya shida kwake. Akasema ndivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta anatafuta labda limao ama atafuta ndimu ili aweze kuchangamsha mate yake, lakini anachangamsha yanabaki pale pale kuwa na mgando ule ule. Akasema ndivyo ilivyo sasa kwa upande wa hizi ladha katika kinywa cha mwanadamu. Basi baada ya kusema hivyo Mfalme Zumaridi sasa akaniambia kwamba tazama sasa uone vivyo hivyo hata kwenye upande sasa wa hizi yani taya. Sasa alipoweza kueleza kwenye upande wa taya akasema kwamba upande wa taya na zenyewe ndivyo zinavyofanya kazi hata kwenye upande zinashabihiana na upande wa hizi fizi pamoja na hii ladha ya kutafutia chakula. Nikaweza kuona ni jinsi gani sasa kwenye hizi taya na penyewe akasema kwamba hata hizi taya zinatumia mashine zangu mimi Mungu. Kwa hiyo kwamba hii taya kwamba inayosababisha kwamba uachame ama ufanye kitu chochote kile, kama ile mashine haifanyi kazi ya wewe kusababisha taya zako ziachame au ifanye kitu chochote, huwezi ukaachama kwa wakati huo. Hata ukijilazimishaje utasikia mishipa inauma. Yaani utashangaa tu mishipa inauma kwa sababu umelazimisha mashine ifanye kazi, wakati huo mashine haifanyi kazi. Akasema kwamba kwa yule ambaye haifanyi kazi kabisa hauwezi ukaachama. Unashangaa kinywa kimeshikwa, mazimani kinywa kimeshikwa, ujue mashine imesimama kwa wakati huo haifanyi kazi. Unakuta mwingine inafanya kazi taratibu, ndio kama ile inaenda ina stop, inaenda ina stop. Ndio unakuta sasa kwamba anakuwa na ile hali ya kuachama, unashangaa na achama hivi anarudisha hivi, yani anakuwa kwa kuachama kwa yani kama vile umwachamisha hivi, yani anahangaika kuachama. Akasema ile mashine inakuwa inafanya kazi kwa kusimama simama. Akasema lakini yule ambaye mashine yake inafanya kazi sawasawa na jinsi ambavyo inatakiwa ifanye kazi, ndio unakuta zile taya zinafanya kazi muda wote. Yani hata atafune muda wote, hata achame muda wote, asikii maumivu yoyote yale, kwa sababu mashine yake inafanya kazi sawasawa. Basi alivyoweza kusema hivyo Mungu Baba aliweza kurudi kwenye upande sasa wa fuvu la kichwa ili kuweza kuliunganisha fuvu la kichwa kikamilike kichwa cha mwanadamu. Aliweza kurudi upande wa ili fuvu la kichwa. Aliporudi kwenye upande wa fuvu la kichwa sasa, hapo tayari amekwisha anza kupanga sasa ubongo ameupanga, amepanga sehemu ya sikio ameweka, sehemu ya jicho amekwisha kuweka, sehemu ya kinywa hiki amekwisha kupanga mpaka meno. Sasa wakati sasa yani ile amerudi sasa kwenye upande huku wa fuvu la kichwa, ndipo alipoanza kutamka sasa. Akasema kwamba kabla ya hiki kifuniko kukiweka mimi Mungu kufunika, ili kufunika hiki kichwa cha mwanadamu, pale pale kunakuwa na mashine ambayo ninaiweka mashine hiyo kwa habari ya kuzalisha nywele kwa mwanadamu. Yaani ile mashine ni kwa habari ya kuzalisha nywele kwa mwanadamu. Akasema kwamba ile mashine nitakapoiweka na kufunika kile kifuniko, ndivyo pale sasa nywele za mwanadamu, yani mwanadamu, yani jinsi gani nywele zitakapokuwa zinazalishwa kila wakati mashine ikiwa inafanya kazi sawa sawa. Akasema kwamba wakati ninaiweka mashine hiyo inafanya kazi sawa sawa na jinsi mimi ninavyotaka, ndivyo kwamba ni jinsi gani mwanadamu unakuta nywele zake yani ni nyingi, yani unakuta nywele zinazalishwa nyingi nyingi nyingi. Akasema mwingine unakuta kwamba mashine yake inaenda taratibu sana taratibu, ndio unakuta tu nywele, mwingine nywele zinatoka ni ndogo lakini ngumu kabisa, yani ngumu kwa sababu ile mashine inakokota, yani inazunguka kwa shida sana. Kwa hiyo unakuta tu nywele ni tuchache lakini tugumu kabisa, yani tugumu kama katani. Akasema ndivyo ile mashine yake inapokuwa inafanya kazi taratibu. Akasema mwingine unakuta haifanyi kazi kabisa, ndio yule anakuwa kipara, yani yeye ni kipara kabisa hata kama hajanyoa. Basi Mungu Baba akasema, yani mwingine unakuta kabisa kwamba amezaliwa na nywele vizuri kabisa, wakati huo mashine inafanya kazi vizuri kabisa na nywele zilikuwa nyingi, lakini kadri inafikia wakati mashine inapunguza kazi ya kuzunguka, ndio ile nywele zinakuwa zinatoka kidogo kidogo, yani zinatoka kidogo. Mwingine unakuta hapa nywele, hapa hamna nywele, hapa nywele, hapa hamna nywele. Akasema ndivyo ile mashine yake inazunguka kwa kushtua shtua, yani haiendi moja kwa moja. Ndio unakuta kwamba mwingine tu nywele tupo sehemu moja, mwingine hamna. Akasema mwingine unakuta yani inazunguka kabisa, yani inazunguka ila taratibu sana, ndio unakuta tunywele twake tugumu au ni tulaini lakini tuchache. Akasema kwa sababu ya uzalishaji wa mashine haifanyi sawa sawa. Wakasema sasa mwisho wake sasa ndio inaendelea kuzima kabisa, inaenda taratibu ikizima sasa ndio ile hata zile zilizokuwepo zinaisha, unakuwa kipara kabisa. Akasema sasa ule ukipara, Akasema na ule ukipara sasa, sio unajikuta sasa kwamba ulikuwa unajaribu kunyoa, hata zile za kunyoa zinaisha na kuwa wa kuteleza kabisa, kwa sababu bado ile mashine haifanyi kazi kabisa. Ndio inakuwa ile kuteleza kabisa, yani kile kipara cha kuteleza, yani cha kung'aa kabisa hivi, yani hakuna nywele ya aina yoyote, wala kimelea cha nywele hakionekani. Akasema kwa sababu mashine yako haifanyi kazi kabisa kuzalisha nywele. Akasema ndivyo ilivyo sasa kwa mwanadamu. Akasema si kwamba mtu unakuta kwamba umezaliwa tu kipara, mashine inakuja kusimama ukiwa tayari mtu mzima au bado mdogo, yani bado mwingine unakuta kipara kabisa, hata umri wa ukipara haujafika, mashine inakata, haifanyi kazi tena kuzalisha nywele. Basi akasema ndivyo ilivyo sasa katika mwili wa mwanadamu. Basi baada ya pale sasa Mungu Mfalme Zumaridi akawa amesema umeelewa? Nikasema nimeelewa hapa. Basi pale pale nikaona sasa ile mashine imeweza kuwekwa, kisha kile kifuniko kikawa kimefunikwa kwenye upande wa hiki kichwa. Lakini wakati sasa kinafunikwa hivyo kwenye ule upande wa kichwa, ndipo pale sasa tulianza kuona sasa ni jinsi gani alivyoanza sasa kupanga tena kwenye upande wa huku sasa ile kutafuta ile mishipa sasa. Nikaanza kuona yani hapo bado hajaanza kupanga mishipa, akawa ameliweka fuvu limekamilika macho, lakini bado hajaanza kuwekewa ile mishipa ya kuweza kusupport jicho licheze, ya kuweza kufanyaje, yani ila bado vimewekwa vile vitu. Basi baada ya pale aliweza kuhamia upande sasa wa hii uti wa mgongo.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.